Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji ambaye unatufuatilia hivi sasa kupitia Khidma TV. Tupo Ubungo, tupo ndani ya wilaya ya Ubungo na kuna jambo ambalo limetuleta ndani ya wilaya ya Ubungo. Kwa baadhi ya waumini ambao mmekuwepo katika magrupu tofauti tofauti na pengine hujabahatika kukutana na taarifa hii, lakini sisi Khidma TV tumebahatika kukutana na taarifa hii, tukaona si vyema taarifa kama hii ikapita hivi hivi. Ni taarifa ambayo imekuwa ikisambaa katika magrupu mbalimbali. Juvikiba wilaya ya Ubungo, assalamu alaikum. Taarifa kwa walimu wa madrasa. Jumuiya ya Vijana wa Kiislamu BAKWATA wilaya ya Ubungo kupitia idara ya elimu, baada ya utafiti imegundua kuwa madrasa zinazopiga dufu kwa kuongeza bati na filimbi, hizo sio madrasa bali ni vikundi vya kihuni ambavyo vimekuja kuzichafua madrasa. Hivyo tunaomba kila madrasa iliyopo ndani ya wilaya ya Ubungo kufika katika ofisi ya BAKWATA ndani ya kata yake husika ili kutambulika, na zile ambazo hazijasajiliwa kuanza utaratibu wa kujisajili kupitia ofisi ya kata. Madrasa zinazopiga dufu kwa filimbi na bati zinaanza kushughulikiwa. Tunawatakia kazi njema insha Allah. Imetolewa na idara ya elimu Juvikiba wilaya ya Ubungo. Hii taarifa ndo ambayo imetufanya sisi Khidma kufika ndani ya wilaya ya Ubungo ili kujua undani zaidi juu ya taarifa hii. Maalim, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuweza kufika siku ya leo kwa mapenzi yake na wala sio kwa ujanja wetu.
Alhamdulillah.
Tuseme alhamdulillah.
Alhamdulillah. Labda kwa faida ya mtazamaji ambaye anatufuatilia ndani ya muda huu, ningependa kukufahamu wewe ni nani kwa nafasi yako juu ya hiki ambacho tumekisoma pengine, na kama itakuwa ni mwanajamii wa kawaida pia kufahamu pia. Karibu sana.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Muzamilu Ibn Umar bin Suleiman, maarufu wengi wamezoea kuniita Kijungu. Ni katika hii taarifa ambayo umesoma jumuiya, mimi ni mmoja wa viongozi katika jumuiya ya vijana wa Kiislamu BAKWATA, kifupi ni JUVIKIBA, wilaya ya Ubungo, na mimi ndiye katibu katika idara hiyo ya elimu ndani ya wilaya ya Ubungo, vijana BAKWATA. Kwa hiyo mimi ndiye katibu wa hilo na mimi ndio ninaolisimamia hilo.
Mashaallah. Hii taarifa ambayo nimetoka kuisoma hapa na mtazamaji anaitazama pale kupitia skrini, ni taarifa ambayo ni ya ukweli na imetoka ndani ya Juvikiba wilaya ya Ubungo, yani kwa maana jumuiya ya vijana wa Kiislamu BAKWATA wilaya ya Ubungo.
Hiyo ni taarifa ni ya kweli ambayo imetoka ndani ya jumuiya ya wilaya ya Ubungo kupitia katika idara ya elimu, kwa sababu ndio idara ambayo imetengenezwa lengo kushughulikia ama kufuatilia yale ambayo yanahusiana na masuala ya dini, yakiwa yanapendezwa kuyajua zaidi na yakiwa yanachukiza pia kujua kwa nini yanachukiza na kuyafanyia kazi kuweza kuyaondoa katika jamii yetu. Kwa hiyo hiyo ni ya kwetu kabisa.
Sawa sawa. Taarifa hii tungependa mwanajamii ambaye anatufuatilia hivi sasa aweze kufahamu kwa undani zaidi, lakini tukiwalenga zaidi wale ambao ni waumini, hususan kama ilivyotoka hii kwamba sio ya Tanzania nzima wala sio mkoa mzima wa Dar es Salaam, bali ni wilaya ya Ubungo ambayo ndio ipo jumuiya ya vijana wa Kiislamu BAKWATA wilaya ya Ubungo Juvikiba. Ina mlengo wa sehemu kama tatu. Madrasa ambazo zinapiga dufu lakini kwa kuongeza bati na filimbi, lakini halikadhalika kuna mlengo mwingine wa madrasa ambazo hazijasajiliwa zifike katika kila kata husika ili ziweze kusajiliwa. Tuanze hapa kwenye dufu hapa ambayo bati na filimbi na zikaitwa ni hizo sio madrasa bali ni vikundi vya kihuni.
Sema dufu iliyoongezwa na bati na filimbi, hili ni dufu la aina gani?
Hili ni dufu ambalo linapigwa sana siku hizi katika mashughuli haya ya harusi ama ya watoto, ambayo zinatumika dufu zile za asili ambazo kila mmoja anazifahamu, lakini baada ya watu kuweza kutumia snagi zile za kuchujia, sasa wanaamua kuchukua zile sinia kubwa ambazo tulikuwa tunalia chakula zamani watu wanne watano, sasa zinageuzwa zile na huwa zinapigwa na mijiti hivi, kwamba kuongeza kitu pale baada ya zile sinagi.
Sawa sawa.
Sasa hili jambo katika upande wetu sisi, upande wa vijana, tukasema halifai, na huko nyuma tulishasikia viongozi walijaribu kulizungumzia, lakini hawakuweza kufikia malengo. Lakini sisi kama vijana, kwa kuwa tunatembea sana na hizi harakati, kwa asilimia kubwa sisi tunazishuhudia na wengine wetu tunashiriki katika kuziandaa hizi burudani. Kwa hiyo tukasema kuna haja ya hizi kuweza kuzisimamia na zina uwezekano kwa 100% zikaondoka, kwa sababu tunaamini kwa kuwa zilikuja basi pia zitakuwa na uwezo wa kuondoka, na ni jambo jepesi, wala sio jambo zito kusema litachukua muda mrefu, hapana.
Sawa sawa. Kwenye hii taarifa kumetaja kwamba hizo si madrasa bali ni vikundi vya kihuni. Mtu atatofautisha vipi kati ya madrasa halisi ambayo hata kama ina dufu ndani yake, lakini anajua kabisa hii ndio yenyewe na hii sio yenyewe, ili taarifa hii imsaidie mwanawilaya ya Ubungo ambaye madrasa hizi ambazo ziko chini ya UVIKIBA na zinatambulika na BAKWATA kitaifa na kwa ngazi ya kata na kwa ngazi ya wilaya ya Ubungo, ili mtu agundue kwamba madrasa hii ni katika zile ambazo zimetolewa kwenye waraka kwamba kwa mwenendo huu itakuwa ni madrasa ya kihuni kulingana na dufu, aina ya dufu wanaopiga.
Hizi madrasa kwa mtu yoyote ambaye ana uzoefu ni rahisi kuzigundua, kwa sababu kwanza wenyewe hawazidi watu 7, unaweza kukuta kwa 6, watano, sawa eh? Lakini pia namna ya uimbaji wao pia sio mzuri, na ndio watapiga sinia, wataimba vitu vya ajabu na watapiga na hata hizo filimbi. Na kwa nini nasema hivi ni vikundi vya kiuni? Mwalimu yoyote mwenye taaluma yake ambaye amefungua madrasa yake lengo kwa ajili ya kuendeleza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na watu kumjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aweze akakubaliana na hali, kwa sababu sio katika utaratibu ambao amesoma katika zawia ambayo yeye ametokea, sio katika utaratibu. Lakini hawa ni wanakuwa ni vijana tu, wanajiokota, wanajikusanya huku katika huku katika huku, wanatengeneza timu yao na kwenda kufanya hizi harakati ili na wao waweze kupata pesa. Na katika utafiti ambao tulitembea mpaka tumeweza kugundua kwamba kuna watu katika hawa vijana wanazinunua kabisa hizi dufu, alafu wanazitengeneza kisha wanaziweka ndani kwa ajili ya kazi hiyo tu, wao kuchukuliwa kwenda kufanya shughuli basi, lakini hawana sehemu ambapo wanafungua kwa madrasa wanafundisha ama ni walimu, taaluma hiyo hawana.
Na je, katika utafiti ambao mmeufanya uliwahi kugundua, je, ni Waislamu ama ni jamii tu ambayo imeamua kujiingiza, ni mchanganyiko wa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, lakini pia wana lengo gani kubwa zaidi? Je, ni kujipatia kipato tu ama utafiti wenu pia umegundua pengine labda ni watu ambao wana nia nyingine zaidi, kwamba sio kipato tu, bali ni kuichafua jamii ya Kiislamu na lile dufu halisi?
Wengi wao katika utafiti ambao tumeufanya kama jumuiya, tumegundua wapo baadhi yao ni vijana wa Kiislamu na walikuwa wanashiriki katika madrasa mbalimbali ambazo zinafahamika, lakini kutokana na utaratibu wa nidhamu zao kuwa tofauti kidogo, viongozi wanaamua kuwasimamisha, bwana, kutokana na taratibu hizi zilivyo, nyinyi hamwezi sasa hivi kushiriki katika taasisi, bwana, hamna mwenendo wenu ulivyo. Kwa hiyo wanaamua kuwasimamisha. Sasa wakiangalia wao wana uwezo wa kupiga zile dufu, alafu wameambiwa wasiende madrasani, labda kwa sababu jana walionekanika wako sehemu fulani ambayo haifanani na maadili yao. Sasa ile hali wao hawakubaliani nayo, kwa hiyo wanachoamua sasa ni kutoka Kuwatafuta watu wao wengine wa mtaani, kutengeneza kikundi chao na kufanya hizi harakati na zikawa zenye kuendelea.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wengi wao, wengine wako na vijana madrasa, lakini wengine wanawaokota tu nje. Kwa hiyo wanakaa bila kutambua mfumo wote wao wa kufanya tu majambo yao yakaenda.
Sawa. Katika kumalizia ngo hii ili tuje kuangazia wito uliotolewa kusajili madrasa, baada tutakuja kutoa hitimisho na ushauri wenu na nasaha yenu. Tukisema madrasa zinazopiga dufu kwa kuongeza bati na filimbi katika jamii yetu hivi sasa, dunia unajua ipo kiganjani, tumekuwa tukishuhudia clip mbalimbali za dufu likipigwa na vijana wakiselebuka kwenye harusi na nini na nini, na baadhi wakiwa katika hali ya utulivu wa namna fulani, lakini baadhi ya klipu ukiona unasema astaghfirullahi alazim. Hapa katika hii dufu iliyoongezwa bati na filimbi, hii bati tunakusudia ni nini, labda kwa yule ambaye hana utaalamu wa mambo ya dufu, na halikadhalika filimbi hapa ni kipi zaidi ambacho tunakusudia?
Nikisema bati na maanisha ile sinia ya chakula kabisa ambayo tumezoea tunakula wanne au watano, ile ndio inageuzwa kutumika sehemu moja ya vifaa vya kusherehe za kufanya lile dufu lipendezeshe zaidi. Sawa?
Maana yake ikipigwa ile inalia
Na ile ikipigwa ile bati yenyewe inalia, kuna mlio wake inatoa ambayo inaongeza kitu katika ule mlio wa dufu na ile inaongeza. Lakini hii filimbi ni filimbi ile ambayo wale wanaofuatilia mpira anatumia refari uwanjani, ndio filimbi ile nayo huwa inatumika ile. Kuna mle inawekwa mdomoni, watu wanaipiga ile dufu, zinapigwa, mtu anaimba, wanacheza na inapigwa ile filimbi ndani yake kuongeza ile hamsha hamsha wenyewe wanasema. Ni kitu ambacho hakikuwa kwa zamani.
Sawa. Na tumekuwa tukishuhudia kama nilivyokuambia, aina ya uchezaji na aina ya ushabiki wa dufu. Pengine mtu inaweza ikamchanganya ni ipi namna sahihi zaidi, ili asiwe katika vikundi vya kihuni na awe katika zile madrasa ambazo zipo katika njia ya sawa katika kupiga dufu. Aina ya uchezaji nayo kuna namna yake ya dufu ama ni vyovyote tu vile ambavyo mpaka uibuka baadhi ya klipu ukisema hapana, hii sio dufu.
Katika upande wa uchezaji, dufu linapaswa lichezwe katika mifumo miwili. Mfumo wa kwanza ni wakina mama peke yao. Kina mama wanatakiwa wasimame upande peke yao wacheze, lakini pia kucheza kwao wasipitilize mahala ikafika mahala mpaka wakawapo kama kwenye ngoma tena, wanakata viuno, wanajimwagia maji, yani wanafanya vitu ambavyo havihusiani na maadili ya dini. Dini ni kitu ambacho cha stara sana, na mwanamke katika Uislamu amepewa nafasi kubwa sana na ameheshimika sana. Kwa hiyo ikifika mahala tena mwanamke hadharani anakata viuno na nini, ile inakuwa sio sahihi. Bali wanatakiwa watu wacheze kawaida, wayumbe tu, wafurahi kawaida, wakiwa wamejistiri vizuri na wamevaa vizuri, inatakiwa. Lakini pia upande wa kiume pia nao wanatakiwa wajitenge upande wao, wasiwe wanachanganyika, wasimame tu wayuli kawaida, wafurahike wao wenyewe, wasikate viuno. Maana hapo bado sehemu zingine ukienda mpaka wanaume wanavaa kanga, wanavaa madira, wengine tena wanakatika sasa ule vinailoni wengine sasa ule sio utaratibu wa kucheza dufu.
Wengine viunoni wanafunga vilemba.
Dufu watu wavae kanzu zao, wasimame, wafurahike tu na wenyewe wanayuri taratibu, wanamsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo linakwenda.
Asante. Katika hii taarifa ambayo imetoka Juvikiba wilaya ya Ubungo, kwa maana ya jumuiya ya vijana wa Kiislamu BAKWATA, chombo hiki cha Waislamu Tanzania nzima, wilaya ya Ubungo. Hii taarifa imepokewa vipi na madrasa ambazo mmeshalenga kuzifikishia ujumbe?
Kwa upande wa madrasa, na niseme alhamdulillah, nimepigiwa simu nyingi sana katika taarifa hizi, na wengi wao wanastaajabu na wanashangaa kwamba inawezekanika vipi vijana hawa wa wilaya ya Ubungo wao kulichukua hili jambo na kuanza tena kulisimamisha katika hali ambazo kuna viongozi huko nyuma walipita walilisema, lakini walishindwa. Sisi tumepata taarifa hizi vizuri, na walimu wengi wa madrasa wamejaribu kuitika, na kilichofanya waitike baada ya utafiti ambao sisi tumeufanya na kuwaambia kwa hivi tumebaini ni vikundi vingi, vingi ni vikundi, na uzuri wao wenyewe walimu wengi wa madrasa wanatambua kwamba hivi ni vikundi, lakini namna sasa ya kuvidhibiti wao ndo wanaangalia tunawezaje. Lakini sisi baada ya kuja Wakafurahi sana na wengi wamesema tuko pamoja katika hilo na tunawasikiliza nyinyi kama jumuiya, mtakachosema sisi kama walimu tutaungana na nyinyi kuhakikisha hili jambo linaondoka, kwa sababu linachafua taswira ya madrasa, lakini pia inamshusha thamani mwalimu, kwa sababu mwalimu wote sasa hivi wa madrasa kuonekanika wanaonekana ndio hao wanapiga dufu zao za ajabu ajabu. Kwa hiyo heshima yake, elimu alikuwa nayo yote inaonekana haina kazi, hali ya kuwa wao hawahusiani na hilo.
Sawa, kwa kumalizia, kabla ya kutoa wito juu ya jambo hili kwa jamii, tumeona kuna taarifa hapa katika huu waraka ambao umetolewa ni kwamba mmezitaka madrasa ambazo hazijasajiliwa kufika katika ofisi ya BAKWATA ndani ya kata yake husika ili kutambulika. Hili likoje?
Hili jambo tumewataka madrasa ambazo bado hazijafanya usajili waweze kujisajili, kwa sababu kama nilivyosema, sisi tunafanya sana utafiti na tunatembea sana. Madrasa ziko nyingi na walimu wengi wanalalamika kwamba hawaoni msaada wowote. Lakini pia moja ya sababu ya wao madrasa kukosa msaada, madrasa nyingi zinafunguliwa na wala hazina habari ya kusajili. Sasa wakati tuliokuwa nao madrasa ambayo usajili haina, inakuwa changamoto hata kuwasaidia kuwapeleka wafadhili sehemu hiyo, kwa sababu mfadhili anaweza kukwambia mimi nataka madrasa ambazo zinatambulika katika sheria, BAKWATA wanazitambua. Lakini sasa ukiangalia ndani ya kata unakuta madrasa 4 au 5 ndio zimesajiliwa katika madrasa 50. Lakini pia hizo ambazo zimesajiliwa bado wao wamesajili tu, lakini hawajui nini wafanye mradi wapate support kutoka upande wa BAKWATA na wadhamini wengine kwa ujumla. Kwa hiyo tuliwataka waende wakasajili, kwa sababu nyingi hazijasajiliwa. La kwanza watapata fursa za kuweza kupata wadhamini katika kuendeleza taasisi zao, lakini pia wao walimu wenyewe kujikwamua katika hali za kiuchumi. Lakini pia jambo la pili, kuweza kubaini kutambua katika kata hii tuna madrasa ngapi ambazo tunazitambua na tuna vikundi vingapi ambavyo vimezuka na vipi tutaweza kuvidhibiti hivi vikundi.
Sawa sawa.
Ndio lengo kubwa la kusema waende wakajisajili ili tuweze kuwafahamu.
Sawa sawa. Watu wameitikia vipi? Madrasa zimeitikia namna gani juu ya wito huu? Kwa sababu tumekuwa tukifahamu mara nyingi sisi Waislamu waga tuna zile changamoto kwamba sisi BAKWATA sisi tuko huko hatuwezi kujisajili. Mwitikio ukoje?
Katika hili la upande wa kusajili madrasa pia linaenda vizuri na watu wamelipokea, lakini pia nalo lilikuwa na changamoto sana huko nyuma, kwa sababu kuna walimu kama watatu wanne wamenipigia simu wanasema walikuwa wanafuatiliaga usajili, lakini sasa utaratibu ulikuwa mrefu sana. Wengine wanafika ofisi za kata wanakaa miezi mingi, wengine wanakutana na viongozi wanazungumza nao tu, wanasema wanatoa pesa, lakini hamna kinachofanyika. Lakini kwa hii BAKWATA ambayo sasa hivi ipo ya Sheikh wetu wa mkoa Sheikh Walidi Alhaji Omari Kawambwa, chini ya Mheshimiwa Mufti mwenyewe Abubakar Zuberi, hii BAKWATA imekuja tofauti sana na inafanya kazi kubwa na iko makini, na hata mimi mpaka napata nguvu ya kusema waende kwamba utaratibu sasa hivi wa kata nyingi ushabadilika.
Chini ya samaha
Sasa hivi viongozi wa kata nyingi wanafanya kazi na walimu wakifika wanasikilizwa kwa wakati, na haya majambo tunakwenda na wengi mimi niliongea nao, na alhamdulillah leo na siku kama ya 5 ama 6, watatu katika wao washafanikiwa katika masuala ya usajili, wao washafanikiwa na wamenishukuru sana kwa sababu wamesema ni muda mrefu tulikuwa tunapata changamoto, lakini sisi tumekuja na wao wameanza kuona faida ya sisi jumuiya kuwepo katika hizi harakati.
Sawa sawa. Kwa kumalizia, madrasa zinazopiga dufu kwa filimbi na bati zinaanza kushughulikiwa. Ni kwa namna gani nyinyi kama vikiba wilaya ya Ubungo mtaweza kuzishughulikia hizi madrasa ama vikundi ambavyo vinapiga dufu ya bati na filimbi?
Sisi tumelichukua hili jukumu na tumeona tutaliweza kulifanya, kwa sababu kwanza ni sisi ni viongozi katika wilaya hii ya Ubungo, lakini pia tuna jukumu la kufuatilia taasisi zote ndani ya wilaya na kujua ipi imesajiliwa, ipi haijasajiliwa, ipi inafanya nini inafanya nini. Kwa hiyo lengo la kushughulikia hili ni kuleta maslahi mapana kwa dini yetu ndani ya nchi ya Tanzania. Lakini pia tumepata nguvu kubwa kwa sababu hata Mheshimiwa Mufti katika hili yuko pamoja na sisi, pia Sheikh Walidi, Sheikh wetu wa mkoa naye yuko pamoja na sisi.
Kwa hiyo tupo katika harakati ambazo tunaenda kuzimalizia za upande wa pili. Kuna upande wa kwanza wa BAKWATA, lakini pia tutatumia pia upande wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu hivi vikundi maana yake vinapoelekea vitakuja kuvuruga hata amani ya nchi na kuzalisha vitu ambavyo vitakuja kuathiri Waislamu na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo serikali katika hili pia na wao tutawashirikisha ili kuweza kupata nguvu ya pamoja katika kulisimamisha inshallah.
Shukran sana. Tumalizie katika upande wa kujisajili, taratibu zikoje na wito kwa walimu wa madrasa au wenye madrasa wilaya ya Ubungo, na kadhalika. Tumalizie kunako hili la dufu bati na filimbi, na uweze kutoa wito wako kwa yote mawili.
Katika upande wa kusajili hizi taasisi, hizi madrasa, kwanza mwalimu wa madrasa anachotakiwa kukifanya ni kwenda katika serikali yake ya mtaa kuchukua fomu ya kutambulika kwamba yeye yuko katika mtaa gani na madrasa kweli pale ipo. Kwa hiyo achukue fomu ile aijaze, na baada ya hapo atoke yeye mwalimu wa madrasa ambaye anasimamia madrasa ile, atoke mwenyewe aende ofisi ya BAKWATA kata akakutane na sheikh wa kata ama katibu, yeye ndio atampa barua ya kuweza kumtambulisha kwa hii madrasa niitambua, ipo ndani ya kata yangu, ipo mtaa fulani, na nakubaliana na hawa ni walimu kweli. Basi ataandika barua ili wao kuweza kupata kufika kwenda kupata usajili makao makuu BAKWATA. Lakini pia anaweza mwalimu akatumia njia hiyo hiyo ya ofisi ya BAKWATA kutokana na utaratibu wa ofisi yenyewe namna watakavyoweka. Pengine wanaweza wakamruhusu mwalimu baada ya kumwandikia barua moja kwa moja aende mwenyewe afike wilayani, ama akishatoka wilayani labda ataongea na sheikh wa wilaya, sheikh wa kata, watamwambia basi aende mara moja makao makuu, basi atafika. Lakini utaratibu mara nyingi akishafika pale BAKWATA na karatasi yake ya serikali ya mtaa, pale ofisi ya BAKWATA itamwambia bwana, gharama zake hizi ni shilingi 40,000 ama 50,000 katika kuleta usajili katika hii taasisi yako, na itachukua muda wa wiki moja, basi kila jambo linaenda sawa na wala hakuna changamoto sasa hivi. Sasa hivi kama akiambiwa wiki moja, basi wiki moja inakuwa tayari.
Sawa sawa. Na wito wako kwa juu ya dufu filimbi na bati kwa jamii kwa ujumla, kumalizia na wito.
Mimi niseme kwa upande wa jamii kwa ujumla, tunapaswa haya mambo sasa hivi kuachana nayo, kwa sababu yanaharibu taswira ya dini, lakini pia yanatengeneza vijana ambao hawana malengo mazuri. Na pia hii katika hili jambo nishapata malalamiko zaidi ya mara tatu mara nne kwamba wako vijana wanatumiwa pesa na watu wengine wanakwenda kwenye mashughuli, baadaye wanaiba simu. Yaani kuna matukio ya ajabu ajabu. Lakini pia wako watu niliwasikia wanasema wao wanaagizwa mpaka wanunue hizi sungura sijui hizi wakinywa kidogo wanapata booster ile ya kufanya kazi. Sasa hili pia ndio likazidi kututia sisi, tukaona kabisa hapa kuna haja ya kusimama kweli katika kuliondoa hili.
Ulituambia kwenye JUVIKIBA nafasi yako ni kwenye idara ya
Mimi nafasi yangu katika JUVIKIBA wilaya ya Ubungo ni katibu wa idara ya elimu
katibu wa idara ya elimu, ambayo JUVIKIBA ni jumuiya ya vijana wa Kiislamu wilaya ya Ubungo chini ya BAKWATA.
wilaya ya Ubungo. Hiyo ni taasisi ya BAKWATA, ni jumuiya ya BAKWATA. BAKWATA wana jumuiya mbili, wana JUWAKITA ile ya kina mama na wana hii JUVIKIBA ambayo hii ni ya vijana.
Vijana. Sawa sawa. Mimi nikushukuru sana kwa wakati wako, lakini kama kuna kitu ungependa kumwambia anayetutazama kupitia Khidma TV juu ya haya ambayo tumeweza kuiangazia juu ya uwaraka ama taarifa ambayo umeweza kuitoa kwa walimu wa madrasa wilaya ya Ubungo, karibu sana.
Mimi kwa neno langu la mwisho niwaambie Waislamu wote wa Tanzania kwamba kwa sasa hivi BAKWATA inafanya kazi na BAKWATA inawahitaji wafike katika ofisi zenu ili kuweza kutoa mawazo, ushauri, kero, vyote hivyo vinapokelewa ili tujenge pale ambako tulishindwa kupajenga kipindi kilichopita. Lakini BAKWATA sasa hivi inawapokea na inawahitaji sana Waislamu. Tuache kukaa pembeni kulalamika, tutoke na malalamiko yetu, tufike ofisini, tuwafikishie mashirika yetu, tuwafikishie viongozi, watayapokea na biidhnillah, mimi na wewe tukifanya hivyo, basi kila jambo litakaa sawa.
Nashukuru sana.
Mungu awape nguvu katika kulisimamia.
Asante sana. Amina. Nanyi pia Mwenyezi Mungu awasimamie na mfike mbali zaidi inshallah.
Mtazamaji, ni hayo tu juu ya taarifa ama waraka ambao ulikuwa unasambaa katika magrupu mbalimbali ambao unatoka UVKIBA wilaya ya Ubungo. Bila shaka umeweza kuyafahamu mengi. Mimi niishie hapa juu ya waraka huu, na bila shaka mengi umeweza kuyafahamu. Tukutane wakati ujao.